Ukishajua hivyo maombi yako yatabadilika. Maombi yako yanakuwa ya maana na yana mwelekeo.
Amina.
Amina.
Amen.
Sio Yesu nisaidie, nimeota bundi. Haya, Yesu nisaidie, Yesu nisaidie, wabaya wangu wamenizunguka. Sasa huyu mtu ametoka wapi? Mpelekeni huko akaokoke. Na bado hajaokoka huyu. Haleluya. Bwana asifiwe.
Amina.
Yaani nimeota nimekufa, sijui kama nitakufa kesho. Sasa huyo bado. Mpelekeni huko akaokoke kwanza, wahubiri wa muhubiri. Tena wahubiri wa muhubiri upya aokoke. Maana kuna shida. Huyu mtu hajaketishwa katika ulimwengu wa kimbingu. Heavenly manake ni katika enzi ya Mungu, yani ulimwengu wa roho ambao Mungu anakaa, asikiliza, anafanya kazi, anaoperate,
Amen.
anauendesha kama gari. Yaani ule ulimwengu wa roho ambao Mungu anauendesha, anausimamia, anaupeleka na kuuongoza. Tunaketi huko huko katika ule ulimwengu wa roho, heavenly, katika sehemu za mbingu.
Amen.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ni watu wachache ambao wanaishi kwa mamlaka ya wokovu wao. Watu wengi wanaishi kwa kuigiza na kujitutumua, si ndio? Twende tu, twende tu, tumeokoka, twende tu hivyo hivyo. Anatusaidia mbele ya safari. Mbele ya safari ipi? Ameshakupa msaada huu, uamini.
Amina.
Kama mbele ya safari utafika miaka 50 kweli kwa staili hiyo, mbele ya safari ipi? Muda huu huu amini maneno hayo yawe hai katika maisha yako.
Amina.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunaelewana kweli? Sikiliza, anasema tumeketishwa pamoja naye katika ulimwengu wa roho. Hebu niwafundishe kitu kuhusu mauti, si ndio? Si mnajua mauti inayomtoa mtu alafu anazimia alafu anakata roho anakuwa viwete? Si mnajua mauti?
Amen. Amen.
Mtu aliyeketishwa pamoja na Kristo katika ulimwengu wa roho anaweza kufa mauti ya ghafla?
Hapana.
Niambieni ukweli. Anaweza kufa mauti ya ghafla?
Hapana.
Eh?
Haiwezekani.
Haiwezekani, si ndio? Mshangilieni Bwana, huyu amejibu vizuri.
Amina.
Haiwezekani. Na usishangae na kufundisha nini. Maana yangu ni hii. Kama mmeketi naye kwenye ulimwengu wa roho Yesu, mpaka utoke pale uje ufe ghafla. Yaani utoke pale gongo la gari kichwa huko. Basi awe amesema kabla, mwanangu utakufa kwa ajali. Yeye Mungu na aseme nimeruhusu, hapo ni sawa. Lakini kama hajaongea na hajahusika, hafi mtu, hafi mtu, haondoki mtu, haendi mtu popote.
Amen.
Amina.
Na hata hivyo sio rahisi Mungu aruhusu ifanyike vile.
Amen.
Lazima akuheshimu katika mauti.
Amina.
Amen.
Unaondokaje katika ulimwengu? Aheshimu, maana mmekaa naye siku nyingi. Mmekaa na mtu kwenye kiti mahali pamoja kwa muda mrefu, si ndio?
Amina.
Anakuachia hivi hivi. Umeshawahi kumwachia rafiki yako wa karibu hivi hivi? Eh?
Amina.
Bwana.
Unaweza sifiwe?
Amen.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Hata wale wanafiwa waume huwa ni rahisi kukubali.
Amen.
Eh?
Amen.
Niliona mwingine walishachana siku nyingi wamekaa huko na huko, lakini siku amekufa analia kama mtoto. Jamani amekufa, na alimtelekeza na akasema sikutaki. Ila wakati anakufa, yeah, kilio chake. Nikasema kumbe mnasemanga hivi tu, lakini huyu mtu akiwa karibu na wewe akiondoka kuna shida.
Amina.
Unahisi vibaya, unasikia vibaya. Nini maana yangu? Najaribu kusema hivi, kama umekaa naye Yesu katika ulimwengu wa roho, amekaa karibu nawe, mmekaa naye kwenye eneo moja la utawala katika ulimwengu wa roho, ulimwengu wa kimbingu, alafu itokee sasa mauti ya kuchukue wewe yamwache Yesu hapo, ni lazima kuwe na Kiswahili. Lazima mazungumzo yafanyike vizuri. Huyu anaondoka kwenda wapi?
Amina.
Tumekaa naye hapa. Kama anaondoka, ruhusa iko wapi? Kama hamna ruhusa, hamchukui mtu hapa.
Amina.
Ningesema amen.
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 Haleluya.
Amen.
Amen.
Kwa hivyo lazima ujue haki zako. Haleluya.
Amen.
Kwamba wewe umeketishwa pamoja na Kristo katika ulimwengu wa kimbingu, heavenly sphere, by virtue of our being in Christ the Messiah, the anointed one. Anasema hiyo inatokea ni kwa sababu gani? Tumo ndani ya Kristo Masihi mpakwa mafuta.
Amina.
Wangapi mpo ndani ya Yesu? Wangapi mpo ndani ya Yesu?
Amen.
Eti mmeketishwa pamoja na Kristo katika ulimwengu wa nini?
Amina.
Wa roho. Kwa hivyo hebu mwangalie mwenzako, mwambie sasa unaweza kufanya chochote. Mwambie mwenzako sasa unaweza kufanya chochote. Mwangalie.
Sasa naweza kufanya chochote.
Mwambie chochote, mwambie chochote.
Sasa naweza kufanya chochote.
Amen.
Mwambie sio kidogo, chochote.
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 Chochote. Muulize akujibu chochote kipi? Akutajie hata moja. Akutajie hata moja wapo. Muulize, akutajie hata moja. Chochote unaweza kufanya chochote. Sio umeketishwa pamoja naye kwenye ulimwengu wa roho.
Kushika nyoka.
Unaweza, yes, Mwambie mwenzako. Mwambie mwenzako hapo. Chochote, chochote, chochote. Kitu gani?
Unaweza kushika chochote kile.
Mwambie mimi sifi nikiwa na miaka michache.
Kuponya magonjwa, kutoa magonjwa.
Unaweza kutoa magonjwa, unaweza kufanya chochote, chochote. Alafu mimi sifi kwa tarehe ya wanadamu, wala tarehe ya wachawi, wala tarehe ya ajali. Ninakufa kwa tarehe ya Mungu. Na sifi kwanza, ninapumzika, naenda kwetu nilikotoka.
Amina.
Amina.
Umeketishwa pamoja na Kristo katika ulimwengu wa nini? Wa roho. Na unaweza ukaamuru maisha yako hivyo hivyo kulingana na namna ambavyo ulivyokaa. Kinachotesa watu ni kufundisha mapema watu wasiwe na mamlaka. Ni pale ulipookoka ukaanza kuishi dhambi tena, mamlaka huwa hayaonekani hadi aje Bwana.
Amina.
Amina.
Haya, si mmenielewa?
Amina.
Kwa sababu ungeniuliza swali, si ndio? Mbona makanisani watu wanaharibika sana kuliko? Mbona makanisani kuna hivi na hivi? Mbona siku hizi wagonjwa hawaponi? Mbona siku hizi kuna mambo haya? Mbona matapeli wa pesa wengi badala ya injili? Mbona kuna hiki na hiki? Sasa utaniuliza maswali, mimi nitakwambia hivi, dhambi ikishaingia mamlaka hayaonekani hata siku moja. Hata wewe tu kama unaishi kitu ambacho hakimpendezi Mungu, mamlaka hayataonekana hata kuja kwa Bwana. Ni kwa sababu mamlaka hayafanyi kazi kwenye uchafu.
Amina.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Kanisa likiwa lina masengenyo masengenyo, hamwezi kuziona nguvu za Mungu. Unisikize tu vizuri. Mnasemana semana, mara mmemsema Pendo, mara mmemsema Mama Zainabu sijui, mara mmemsema sijui mke wa mtumishi, mara mmemsema mzee wa kanisa. Hilo kanisa nguvu za Mungu haziwezi kutembea na hamtaona mdhihirisho wa Mungu, kwa sababu kwenye masengenyo, fitina na usuda na wivu na chuki, Mungu hafanyi kazi.
Amina.
Hawezi. Nataka muwe kwenye amani. Kama alivyosema hapo, nasikia amani kuwa hapa. Yaani asikie hivyo, asiwe kusikia nasikia nimesemwa. Yaani asikie tu amani. Hivyo hivyo ataanza kufanya miujiza na ishara. Lakini kukitokea tu mambo yameanza kuingia mengine, hizo nguvu haziwezi kuonekana kwa sababu Mungu si mchafu, ni mtakatifu.
Amina.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Kwa hivyo ukirudia dhambi za zamani baada ya kuokoka, ukirudia moja kwa moja kile kitu kinapotea. Au hakina nguvu ndani yako tena kwa sababu umekinajisi.
Amen.
Hata mtoto ukimpa chakula kibaya anaharisha.
Amina.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Mmeona kwamba mmeketishwa pamoja na Kristo katika ulimwengu wa roho? Sawa? Na mmepakwa mafuta pamoja na yeye, na mko pamoja na yeye. Usitishwe na ndoto za usiku. Usitishwe na mafunuo, usitishwe na sauti za watu na vitu vya duniani. Kaa na Mungu vizuri. Maombi yako yatakuwa salama. Sasa nimalize tu kwa haraka. Haleluya.
Amina.
Amen.
Mtu anapokuwa ana sasa ameshaelewa haki zake katika Mungu, maombi yake yanakuwaje? Kitu cha kwanza, andika. Unaomba sana kumjua Mungu. Maombi yako yanakuwa mengi kumsifu, kumtukuza na kumjua Mungu. Kumsifu, kumtukuza na kumjua sana nani?
Mungu.
Mungu. Imeandikwa Ayubu 22, 21, 21, 22, 21, 22. Habari za kumjua sana Mungu, nao utakuwa na amani na mema yatakufuata. Habari za Ayubu. Ayubu imeandikwa sura ya Ayubu, sura ya Ayubu sura ya 21, Ayubu 21 nadhani. Ayubu 21. Ni 22, 21. Ayubu 22, 21. Inasema mjue sana Mungu ndipo utakapokuwa na amani, na hayo mema yatakujilia na kukupata. Sawa? Kwa hivyo tunaelewa kwamba amani tunaipata na mema yanatupata kupitia njia ya kumjua Mungu. Kwa hivyo maombi yako mengi hayatakuwa ni wajue maadui zangu, ni wajue wachawi wa kwetu. Unawajua unataka kwenda kwao? Nijue sijui vitu gani, majini ya 50 na kazi zake. Ya nini sasa? Si nataka nijue sijui mapepo mangapi yanaoperate kwenye ulimwengu wa giza. Sijui kuzimu kuna vyumba vingapi. Unataka kwenda kwetu kuzimu ukaone vyumba au? Hayo maombi ya namna hiyo hautakuwa nayo. Mjue sana Mungu, utatafuta kumjua sana Mungu na ufalme wake. Kumjua sana Mungu na ufalme wake. Tafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake yote, na hayo mengine mtazidishiwa. Maana hatuombi tupewe chakula na mavazi, tunapokea kwa sababu tumeutafuta ufalme wa Mungu. Kwa hivyo inakuwa Mathayo sura ya 6. Mathayo sura ya 6. Hujapata Ayubu? Hebu madam msaidie kupata Ayubu. Anatafuta Ayubu ilipo. Onyesha Ayubu 22 mstari wa 21.
Ayubu 20, Ayubu 21, 22, 21. Utakuta imeandikwa hivyo kwamba mjue sana Mungu.
Nasoma.
Unaweza kusoma, ni vyema kusoma kuthibitisha maandiko haya. 21, 22, 21.
Ayubu 22:21 nasema, mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndivyo mema yatakavyokujia.
Yes. Unaona sasa? Kwa hivyo zile haki ukishazifahamu, kazi yako ni kumjua sana nani? Mungu. Umeshamjua lakini mjue sana. Fahamiana naye. Yangu inasema fahamiana naye na ujionyeshe kufungamanishwa na mapenzi yake. Ndivyo hayo mema yatakujia na utafanikiwa sana. Unaona? Mema yatakujia. Kwa hivyo unaelewa kwamba maombi yako yatakuwa yanaelekea kumjua sana Mungu. Hauna haja na vitu vingi, maneno mengi, sijui na nini. Mashetani uyajue sijui anafanya kazi gani. Kazi yako kujua mashetani. Ulikuwa huko ulikuwa unayajua yanakutesa. Unayajua nini tena? Eti umetoka kwa shetani, alafu unataka ufundishwe tena kumjua wakati umetoka kwake. Hiyo ni kesi nzito sana. Kwa hivyo maombi yako yatakuwa ni mepesi kumjua sana Mungu, kumjua sana Kristo, kuzijua nguvu za Mungu. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hivyo na ndio maana watu wakiokoka, wakifundishwa vizuri, wanaanza na nguvu sana wakiwa wachanga kiroho. Wanaanza na nguvu. Unakuta kijana mdogo mwinjilisti anahubiri kweli, ni kwa sababu ametoka vizuri, ametoka na nguvu na anaelewa haki zake katika ufalme wa Mungu. Hivyo utaomba kumjua sana Mungu, maombi yako yanakuwa ni mepesi. Kama mfano tu kianza ukifika nyumbani jioni unasema, Bwana, nataka nikujue sana. Wewe ni Mungu wangu. Nataka nikuelewe, nataka nikujue zaidi zaidi.
Nimfahamu Yesu, nijue pendo lake na wokovu wake daima.
Haleluya. Yote hayo. Haleluya. Kwa hivyo unataka umjue sana, unamjua lakini unataka umjue sana. Maombi yako yakiwa hivyo, siku sio nyingi unahubiri injili vizuri sana, huna shida. Kwa sababu umetafuta kumjua sana mwana wa Mungu aliye hai. Point nyingine katika maombi yako, maombi yako yatakuwa ni kutafuta ufalme wa Mungu na haki yake. Mathayo 6:33. Tafuta sana ufalme, tafuteni sana kwanza ufalme wa nani? Wa Mungu. Tafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake yote, na haya mengine mtazidishiwa. Mambo ya kula, kunywa, utapigiwa simu, naomba uje kazi mjini. Hivyo hivyo inavyoenda tu, kwa sababu wewe unatafuta kitu kilicho sahihi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mfano mimi nikwambie ukweli, sawa? Haleluya.
Amen.
Sikuwahi kuomba Mungu anipe mke. Sikuwahi kuomba Mungu anipe nini?
Amen.
Mke wa kuoa. Nilipokea kwa njia ya miujiza na ajabu. Haleluya. Sikuwahi kuomba Bwana anipe mke. Hapana. Hilo ombi nilikuwa sina. Toba na rejesho, kanisa la Tanzania, rejesha kanisa lako. Mungu akatokeza pembeni. Na nikaenda kwenye mstari moja kwa moja. Kwa hivyo kuna vitu ambavyo tunasumbuka kuviombea lakini sivyo vya kuombea. Utakuwa na maombi ya kutafuta uso wa Mungu, kutafuta ufalme wa Mungu na haki yake yote, na hayo mengine utazidishiwa. 6:33. Mathayo 6:33. Ndivyo imeandikwa? Hebu soma. 6:33. 6:33.
Soma. Basi utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa.
Mtazidishiwa. Unaona sasa? Utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake yote, na hayo mengine mtazidishiwa. Aha. Kumbe maombi ya mtu aliyeokoka yananyosha njia kutafuta ufalme wa Mungu na haki yake. Yaani ujue namna ya kuoperate, kukaa, kuishi, kutenda katika huo ufalme wa Mungu. So unajua kila familia ina utaratibu wake. Si ndio? Ukija kwangu utaratibu uko kwangu. Ukienda kwa mama fulani utaratibu wake. Sasa ukienda kwenye mji fulani huwezi kuishi utaratibu wa kwako. Unaishi utaratibu wa ule mji. Kwa hivyo ukiingia kwenye ufalme wa Mungu pia lazima uishi utaratibu wa ufalme. Na ukitaka kuishi utaratibu ni lazima utafute kujua. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Maombi yako yatakuwa ni mepesi. Bwana, nitumie kama ulivyoandika. Andika hiyo hiyo. Nitumie kama ulivyoandika. Hakuna haja kurudia kusoma, tumesoma Marko, si ndio? Kupona, kuponya wagonjwa, kutakasa wenye ukoma, mambo kama hayo. Utakiwi kuanza kuzunguka, Bwana nipe upako ili wengine waone nina Mungu. Hiyo haisaidii. Unachotakiwa kufanya, nitumie Bwana kwa utukufu wa jina lako. Nitumie Bwana, umesema. Yaani wewe unakwenda na ahadi ya neno lake, si ndio? Umesema, umeandika Bwana. Mbona tangu nimeokoka sijaponya wagonjwa? Sijawahi kuona viwete wakitembea. Bwana, nataka nione. Pastor mmoja akaniuliza juzi, wakati wa Pentecost na wakati wa mitume, utukufu wa Mungu ulikuwa unashuka mpaka jengo linatetemeka. Huku siku hizi mbona sisikii haya mambo? Nikamwambia mimi nimeshaiona kwenye huduma, nimeshafanya huduma nikaona utukufu ukifanya ukishuka hivyo. Kwa hivyo wewe usishangae, yapo, ila wewe ukijiweka tayari yatafanyika kwako. Kwa hivyo ni lazima uanze kuona maombi yako. Ukishajua haki, unagusa tu kwamba Bwana nitumie kama ulivyoandika. Natamani kuona wafu wanafufuka. Nitumie Bwana katika hilo. Hasa hapo ndio unaweza ukafunga siku nyingi kwa sababu unataka Mungu akutumie katika eneo hilo. Hapo hakuna kosa. Lakini ukitaka iwe ni kama mtaji, umekosea njia. Mwambie Bwana, nitumie. Umeandika, si ndio? Nitumie. Usitumie tu watu mjini na wapi na wapi. Nitumie mimi, niko hapa. Isaya akasema, Mungu akasema, nimtume nani? Isaya akasema, niko hapa nitume. Mungu akamtuma Isaya kwenda kutabiri. Kwa hivyo wewe unatakiwa umwambie Mungu, nitumie kama ulivyoandika. Ulisema viwete watatembea, viziwi watasikia, bubu watasema, Vipofu wataona. Bwana, Bwana nitumie kwa utukufu wa jina lako. Maombi yako yanakuwa ni mepesi. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Mnaona haya maombi yalivyo mepesi, si ndio? Hausumbuki kwanza kuomba, Baba, nataka nijue wabaya wangu. Sasa ukishawajua, nataka nijue wakosaji wangu, nataka nijue nani ananiloga. Kuna wengine hata hawalogwi, ni wajinga tu. Wengine hata kulogwa hawalogwi, ni wajinga tu maisha yao. Alafu wanataka kusema mtu analogwa. Lazima uombe kwa kutafuta kufuata ile njia ambayo imeandikwa ndani ya Biblia, kwa sababu umeshajua haki zako ni nini. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kuna andiko moja linasema mtafuteni Bwana na nguvu zake. Unajua liko wapi? Maombolezo nadhani. Mtafuteni Bwana na nguvu zake. Imeandikwa wapi? Kwenye Maombolezo. Siwezi kumbuka kwa haraka, lakini ni kwenye mstari upi, lakini ni kitabu cha Maombolezo. Imeandika mtafuteni Bwana na nguvu zake. Mtafuteni Bwana na nguvu zake. Haleluya.
Amina.
Mtafuteni Bwana na nguvu zake. Mtafuteni Bwana na nguvu zake. Mtafuteni Bwana na nguvu zake. Kwa hivyo naelewa kwamba inakuwa ni rahisi sana. Tafuteni Bwana na nguvu zake. Kuna andiko limeandikwa hivyo katika kitabu cha Maombolezo, na inakuwa ni rahisi tu. Naomba tu maombi ambayo yanaeleweka. Bwana, nataka nikuone na nguvu zako katika maisha yangu. Haleluya. Nataka nikuone Bwana katika maisha yangu na nguvu zako nyingi. Nataka nikuone Bwana ukitenda, ukifanya. Nataka nikuone Bwana na nguvu zako. Na ukiomba maombi ya namna hiyo, hautashindwa. Bwana Yesu asifiwe. Hautashindwa. Na nimelinukuu, lakini namna ya kutafuta, hebu niangalie kama nitaweza kulipata kwa muda huu. Mtafuteni Bwana na nguvu zake. Tafuteni Bwana nguvu zake. Seek ye the Lord. I bless your name, Jesus. Na mnapotafuta Mungu na nguvu zake, maana yake atajidhihirisha katika mamlaka, uweza, uponyaji, kaso, watu watafunguliwa, mapepo yatawatoka watu. Ni kwa sababu mmemtafuta Bwana na nguvu zake, mmemtafuta Bwana na uweza wake, mmemtafuta Bwana na mamlaka yake. Na mkifanya hivyo, kweli mtaona Mungu akifanya mambo ya ajabu sana. Ni kwa sababu mmemtafuta na uweza wake. Hilo andiko lipo kitabu cha Maombolezo, lakini bado sijalinukuu kwa haraka katika mstari upi na sura ya ngapi, ila ninavyoelewa na ninavyojua lipo katika kitabu cha Maombolezo, kwa namna ambavyo watu wanatakiwa kutafuta uso wa Mungu na kutafuta Mungu awezavyo kutenda, aweze kutenda katika maisha yao, na kuweza kuwatetea Na kuweza kusimama nao katika maisha yao. Mtafute Mungu na nguvu zake. Mtafuteni Mungu na nguvu zake. Kwa hivyo ni vizuri kuelewa kwamba ukiwa unamtafuta Mungu ni lazima umtafute Mungu kwa nguvu zake. Kwa hivyo maombi yako yatakuwa ni mepesi, utajua namna ya kuomba, namna ya kumtaka Mungu afanye wapi, katika lipi, kwa namna gani. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa sababu utakuwa umepatia namna ya kumtaka, namna ya kumuishi, na itakuwa ni rahisi sana hata kufikia ile hali ambayo inatakiwa. Soma ni Maombolezo, hebu soma Maombolezo sura ya 3 mstari wa 25. Inasema nini?
Mstari wa
25.
3:25 sema Bwana ni mwema kwa hao wamngojeao. Kwa hiyo nafsi imtafutayo. Kwa hiyo nafsi imtafutayo. Bwana ni mwema kwa hao wamngojeao. Kwa hiyo nafsi imtafutayo.
Na kwa hiyo nafsi imtafutayo. Imefupishwa kwa namna hiyo. Bado sio andiko hilo ambalo linafaa kuwa katika nafasi hiyo. Hilo limeandikwa tu hivyo, namna ya kumtafuta Bwana kwa nguvu za kumtafuta Bwana na nguvu zake. Kwa maana kwamba kumtafuta Bwana na nguvu zake ina nguvu sana katika kumfanya mtu kuwa salama, kwa sababu hiyo inakufanya Mungu ajidhihirishe kwako, inafanya Mungu akupe neema ya kufanya miujiza, ishara, maajabu na mambo kama hayo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuponya wagonjwa, unaweza ukafufua wafu, unaweza ukaenda mochari ukasimama tu watu wakaanza kutoka wenyewe, kwa sababu umetafuta Mungu na nguvu zake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na unakuta wakati mwingine unapokuwa unamtafuta Mungu kwa nguvu zake zote, anaweza kuanza kufanya kazi na wewe kuliko watu wote ambao walishapita kwenye ukoo wenu, familia zenu, na walikuwa ni watumishi wa Mungu, lakini kwa sababu ya namna ambavyo umemtafuta Mungu, anakutumia kwa viwango ambavyo ni tofauti na watu wengine. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Haleluya. Kwa hivyo ni vizuri kujua kwamba swala la kumtafuta Mungu litakuwa ni jepesi, kwa sababu unamwambia tu Bwana, nakutaka na nguvu zako, nakutaka na mamlaka yako, nakutaka na utisho wako.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Maombi yako yatakuwa ni mepesi, maombi ya kumsifu Mungu na kumtukuza Mungu, na pia maombi ya kumwambia Bwana atende, afanye. Utakuta maombi yako mengi yanakuwa kwenye toba. Unaombea watu watubu, watu waokoke, watu waponywe, watu wamjue Mungu, kanisa la Tanzania lirudi kwenye njia. Bwana Yesu asifiwe. Likae katika makusudi ya Mungu, likae katika mapenzi ya Mungu, likae katika njia za Mungu, likae katika mamlaka ya Mungu, likae katika utukufu wa Mungu, utakatifu uwe katika nyumba ya Mungu, watu wajue maisha matakatifu ni nini, wayaishi. Bwana Yesu asifiwe. Yaani maombi yako yatakuwa ni mepesi. Na kwa habari ya ufalme wa giza, nisikilize vizuri, namaliza.
Amina.
Sawa? Kwa habari ya ufalme wa giza, utatumia tu mamlaka uliopewa kuudhibiti. Mamlaka uliopewa kuudhibiti. Mamlaka uliopewa kuudhibiti. Kama ni magonjwa, unatumia tu mamlaka. Kama ni nguvu za giza zimemteka mtu, unatumia nini? Mamlaka. Kama mtu, mfano mchawi akija kupigana na wewe, hauhitaji kupigana, ila unahitaji kutumia mamlaka. Sawa sawa? Bwana Yesu asifiwe. Na kufundisha hivyo kwa sababu watu wengi wanapotea wakidhani mtashindana na mchawi kila siku. Hapana, ukifanya hivyo watakumaliza, kwa sababu utakuwa unakosea taratibu za ufalme. Sawa sawa? Ni vizuri kutumia nini? Mamlaka. Kwa hivyo utagundua kwamba kwa sababu ya namna unavyojua, maombi yako mengi hayatakuwa juu ya ufalme wa giza, ila ikitokea kuna vita wanakuja kupigana na wewe, unaamua kutumia nini? Mamlaka.
Mamlaka.
Nafunga milango ya kuzimu. Unaweza kufunga milango ya kuzimu kwa jina la Yesu. Na mashetani asifike hata nyumbani kwako, atakuwa anazunguka kwa majirani tu, kwa anazunguka, asifike kwako.
Amina.
Unaweza ukaamuru magonjwa na kuamuru HIV toka ndani ya mwili huu kwa mamlaka niliyopewa. Haleluya. Kwa jina la Yesu, amka na uende.
Amina.
Unaweza ukafanya vile kutokana na mamlaka uliyopewa. Ila kama haujajua, utakuwa unaharibu muda wako kupigana na shetani kila siku, maombi ya ajabu ajabu, mara uombee watu wafe, mara umekwambia mama yako ni mlogi, mara umeota sijui amefanyaje, unamloga, na wewe unasema Mungu naomba afe, Bwana asinisumbue tena. Na utaanza maombi ya ajabu kwa sababu hujielewi. Na ndio maana watu wengi wanapookoka wanaharibiwa kwa sababu wanafundishwa mambo ya uadui.
Wanafundishwa mambo ya maadui zao, uadui, sijui nini. Na nafikiri makanisa mengi yana tatizo hili. Yaani ukisikia mafundisho yanahusiana na wabaya wako, alafu unasikia hata shuhuda zao zinasema, zinakuwa zinaonyesha kwamba wanashindana na wengine kwenye kanisa la Mungu. Wanashindana na watu ambao walisema hutaolewa. Wanashindana na watu ambao walisema hutaoa. Mnashindana na watu ambao walisema hutanunua gari. Sasa hiyo ni ibada gani? Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya. Sasa kama umelinunua sio kwa sababu yako mwenyewe. Haleluya. Ni kwa sababu ya ufalme wa nani?
Amen.
Wa Mungu. Kwa hivyo ni vizuri uelewe kwamba utaweza kutumia mamlaka uliopewa na Bwana kudhibiti nguvu za giza, kuzishinda, kuziharibu, kuziteketeza, kuziweka chini na kuziharibu kabisa. Amesema mwana wa Adamu amekuja ili kuharibu kazi za yule joka, za yule shetani. Kwa hiyo wewe utakuwa na uwezo kuondoa zile kazi tu, wala huhitaji kufanya maombi ya ajabu ajabu. Piga tu, omba tu maombi kwa kuharibu na kwa kutamka na kwa kuvunja na kuondoa vile vitu, kwa sababu mamlaka unayo. Unaweza ukatamka tu, kuanzia leo hili jambo hataki kuliona katika nyumba ya Mungu, imeisha kwa jina la Yesu. Kuanzia leo mtu huyu asiteswe tena, imeisha. Kuanzia leo mtu huyu aponywe, imeisha. Kuanzia leo mtu huyu asiwe hivi. Yaani unatamka hilo jambo linakuwa, kwa sababu mamlaka unayo. Haleluya.
Amen.
Namaliza hili, tuende mbele za Bwana tumshukuru Mungu. Mwambie Bwana, ifike mahali ambapo hautakiwi kuishi maisha ya utumwa huku umeokolewa. Bwana Yesu asifiwe. Dhambi ikitaka katiza unatumia mamlaka, hautaweza kurudisha Misri. Nimeshafahamu. Siwezi kutenda uongo tena. Siwezi kufanya zinaa tena. Siwezi kutumia dawa za uchawi. Siwezi. Unatumia tu mamlaka kwa sababu umeshajua haki zako ndani ya Mungu. Kwa hivyo maombi yako mengi, samahani, naomba utakuwa unaomba tu kumjua sana Mungu, nguvu zake. Nikisema kuomba Mungu kwamba umjue Mungu na nguvu zake, ni kujaza nguvu za Roho Mtakatifu. Mwambie Mungu, nijaze Roho Mtakatifu, nijaze Bwana, nijaze kwa viwango vingine, nijaze, nifurike nguvu zako, moto wako, mamlaka yako.